Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Joyce Lazaro Ndalichako hii leo amefungua kongamano la elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ambayo yamefanyika hapa mkoani Arusha, lengo ikiwa ni kukuza ujuzi pamoja na kuimarisha ujuzi kwa nguvu kazi nchini kwa vijana. Ameyasema hayo hii leo wakati akizungumza na wadau mbalimbali na kusema mkutano huo umeshirikisha wataalamu wa ndani na nje ya nchi, lengo ikiwa ni kuimarisha elimu ya ufundi stadi kwa ajili ya kuwa na nguvu kazi yenye ujuzi unaohitajika kwenye ajira.
Mkutano huu umejumuisha wataalamu katika sekta ya mafunzo ya ufundi stadi kutoka ndani na nje ya nchi, na lengo kuu la mkutano huu ni kuangalia namna gani ambavyo tutaendelea kuimarisha elimu ya ufundi stadi kwa ajili ya kuwa na nguvu kazi ambayo ina ujuzi unaohitajika katika sehemu za ajira. Sote tunafahamu malengo ya serikali ya awamu ya sita katika sekta ya elimu ni pamoja na kuhakikisha kwamba elimu yetu inatoa ujuzi.
Dr. Adolf Rutayuga ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET amesema ni kupeana uzoefu, kushirikiana pamoja na kuishauri serikali jinsi gani vyuo vyao vinavyoweza kuendeleza ujuzi.
Mjadala wa mada mbalimbali zinazowasilishwa ambazo zinalenga kukuza ujuzi na kuishauri serikali ni jinsi gani vyuo vyetu vinaweza vikaendeleza ujuzi na elimu inayojenga watu wanaoweza kutenda, watu ambao sio wa maneno maneno, kupeana misaada na mawazo mapya kwenye ujenzi wa ujuzi ili vijana wanaosoma kwenye vyuo vyetu watoke wakiwa na uwezo wa kuajiriwa au kujiajiri wenyewe.
Kwa upande wa washiriki katika kongamano hili la elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, wamesema kongamano hili ni muhimu sana kwani litaendelea kukuza vipaji kwa vijana pamoja na wadau wa elimu kwani wanabadilishana uzoefu.
Sisi kama training center ni mara yetu ya kwanza kuhudhuria maonyesho kama haya. Kwa sisi tunayachukua kwa umaalumu wake sana kwa sababu ni mara yetu ya kwanza. Chuo chetu kimeanza tangu mwaka 2012 na kilianza na kozi za Advanced Diploma in Clinical Medicine, lakini baadaye baada ya hiyo kozi kuto kuendelea kutolewa tena kwa mwongozo wa serikali, tumeendelea kutoa kozi nyingine kama za community health, lakini baadaye nursing, na sasa pia tunatoa kozi za social work.